Yes, e bwana, nipo na binti mrembo sana na umependeza sana kutoka juu mpaka chini.
Asante.
Wanakuita nani wewe?
Grace.
Grace, hebu tupigie 36 hapo, zunguka hapo kwanza wakuone. Zunguka kwanza tuone kutoka juu mpaka chini. Hebu zunguka. Zunguka basi. Tena. Sasa 36 gani ya kinafiki hivi? Eh? Piga vizuri, piga vizuri. Pa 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 pa. Alafu ndo tuendelee kupiga story. Yaani chapie hiyo. Eh bwana, anaitwa Grace. Uko poa?
Niko poa.
G, wewe ni mwanafamilia wangu mzuri sana. Unanyoa mara nyingi Cutting Master. Kipi unachokipenda kwenye huduma za Cutting Master?
Napenda huduma zenu, ukarimu wenu, pia na ubora wa huduma zenu.
Si ndio? Sasa G, una mahusiano?
Sina.
Wewe kweli?
Sina.
Uko single?
Niko single.
Ila mapenzi unafanya?
Sifanyi.
Kweli? Au fanya?
Sifanyi.
Mara ya mwisho
Sina kumbukumbu.
ni miaka.
Sio miaka lakini nina muda.
Kwa nini unahisi huna mapenzi? Kwa nini huna mpenzi?
Basi tu yani nimeamua aidha nitafute kwanza hela au nipumzike kwanza kwa mambo baadhi ya mahusiano.
Kila mtu huwa anatafuta hela. Mahusiano hayafanye mtu ushinde kutafuta hela.
Ndiyo, lakini kwangu mimi nimeona kuunganisha vitu viwili siwezi.
Unafahamu kama kuna umuhimu wa mtu kuwa na mahusiano, kwa sababu hata wewe mwanamke mwili wako wenyewe unahitaji mpenzi.
Umuhimu upo, lakini sasa ukiona ule uliye naye hana mchango kwako, kwa nini usiachane naye?
Unaposema hana mchango unamaanisha?
Kila kitu unahangaika peke yake, nini kuja ukaketi master unajigeukia mwenyewe, kwa nini usimwache?
Kwa hiyo mwache mpenzi wako kwa sababu agharamiki.
Kuna baadhi ya mambo unaweza kumwambia hivi na hivi, akakwambia sina. Kwa hiyo unaona haina maana sana.
Sasa hana kweli, inatakiwa umvumilie.
Hapana, unaweza kuona kama huyu mtu kitu anacho ama anafanya makusudi, lakini sijue. Ndio maana naamua tu kukaa kivyangu vyangu kwanza. Atakaye kuja akiwa eza robo yangu anaweza, tutaishi. Atakaye kuja naye bado sijajua nitakuwa nimepokea vipi. Nikimpokea hana nitaishi naye, nikipokea anacho tutaishi naye hivyo, kuliko kumpokea mtu akikwambia kwamba anacho lakini
Kwamba mchongo unakuja pale mwanaume anapokuja kwenye kukutongoza anakupromise ahadi nyingi sana, alafu baadaye anashindwa kuzitimiza hata moja, si ndio?
anaweza kuahidi kwamba hichi na hichi nitafanya, ukajikuta hata kimoja afanye. Kwa
Unapenda kufanya mapenzi na kinga au bila kinga?
kwanza kabla hujafanya na mtu mapenzi, si mnapima? Kwa mkishapima mkalizana nyote mpo sawa, hamna taja ya kinga.
Kwa hiyo kinga upendi.
Unaweza ukala ndizi tu ambayo imeshamenywa.
Unaweza kala ndizi ambayo imeshamenywa.
Sasa si mshapima yote, mshapata uhakika hivi na hivi, sote tupo safi safi kwa
Kwenye tendo ni kitu gani unachopenda sana ukiwa pale?
bana. Ni siri yangu, ni siri yangu,
Siri yako huwezi kutuambia.
siwezi kuambia, ni siri yangu.
Haya, pesa yako kubwa ambayo mwanaume wako alishakupaga kubwa shilingi ngapi?
Yaani pesa kama pesa au kununulia hata kitu chenye gharama hiyo pesa, au pesa kama pesa, pesa kama pesa.
Nataka pesa
Nishawahi kupewa 500,000 kwa mkupuo.
kwa mkubwa, 500,000 tu. Bodi lote hili, bodi lote hili binti yangu, bodi lote hili hata walioni 500,000.
Issue sio bodi, issue sio bodi. Basi yani mtu anakupa kwa moyo kuliko mtu kukupa kitu kikubwa alafu baadaye kikakugeuka. Kwa hiyo hata hicho alichokupa aidha hujamuomba umemuomba ni vizuri, ila kama ni kitu cha kununua, nishawahi kununua kitu cha milioni na point.
Acha bwana. Ni mpenzi wako yule ulionaye au ni wa zamani?
Alafu mtu alikuwa ananitongoza hivyo, ila
Kwa hukumpa hata kumpa.
sijampa.
Ule lakini amkupa thamani kubwa ya kitu.
Ni thamani kubwa ya kitu, lakini ndio hivyo.
Hukumpa.
Ni yule mtu alikuwa hajafunguka hivyo na hivyo.
Kwa Kwani wewe ili umkubalie mwanaume ni itakuwa awe na vigezo gani?
Naweza kukubali kwa vyovyote alivyo, lakini sasa ukija na mashauri sana mimi nakukataa.
Ni kitu gani ukikiona kwa mwanaume unasema leo kazi ninayo?
Ah bana, sitaki kutangaza udhaifu wangu.
Kidogo sio udhaifu.
Basi kuna
Ukiona kitu gani ambacho unasema yes, leo kazi ninayo?
sasa inatokana kama mwanaume wako unaweza kusema huyu mwanaume wangu nampendea hichi. Sio mwanaume wako sasa hizo zitakuwa tamaa. Siwezi, mimi siwezi.
Ulishai kudate na mtu mwenye misuli, mwenye kifua kikubwa ambaye anapiga sana gym?
Hapana. Naweza nikaa nakataa hizo tunafanyaje, lakini bado.
Uko busy sana simu, una chat na mpenzi wako?
Sio mpenzi.
Kwa ndio umesema sasa hivi uko single kabisa.
Nipo single.
Una mpenzi?
Sina.
Akija sasa hivi awe na sifa gani?
Itatokana sasa tutakuwa tume eza maneno yake atakuwa amenishawishi vipi nini nini tumeongea vipi basi.
Hai. Hivi kumbe maneno tu yanaweza yakamshawishi mtu
Na maneno anaweza kumfanya mtu ampende mtu kwa hali fulani.
hivyo?
Eza anacho hana hivi hivi, lakini je, amekujaje kujaje? Hata nidhamu ya mtu anaweza kumfanya mtu eza anaolewa au anaoa.
Washikaji zangu, wakati tunaenda ku approach tu tunaangalia maneno tunayotumia, kwa sababu nimeambiwa bana, kumbe sometimes mchawi maneno tu. Kwa hiyo mtu anaweza maneno tu akaingia line afu safi.
Hivyo.
Ulishawahi kumvulia mwanaume nguo ili akupe pesa? Swali la mwisho hili.
Unaona?
Swali la mwisho. Ulishawahi kumvulia mwanaume nguo ili akupe pesa?
Hapana, nakataa.
Hujawahi wala huwezi.
Siwezi.
Unamshauri nini msichana ambaye hataki kufanya kazi, anakuwa anawavulia wanaume wengi nguo ili wampe pesa ya kwenda kununua nguo?
Namshauri tu achane na hayo mambo, atafute hela. Hela ndo kila kitu.
Si ndio naye anatafuta kwa kila njia ili apate hela, ndio hivyo ameamua kutumia mwili wake
Naweza nikawa na hela nikakununua hata wewe, kwa bora atafute kwanza hela.
ili aweze kumnunua hata mwanaume.
Atachukua anayomtaka yeye mwenyewe.
Kwa mfano sasa hivi mtu anataka kukuoa, mahari yako inaweza kuwa shilingi ngapi? Chap kwa haraka. Kwa haraka haraka hapa. Kwa muda huu.
Nitawaambia. Nikirudi
Naomba niambie, naomba niambie. Unaniambia mimi sasa. Hata kwenye mic hiyo hiyo sisemi. Shilingi ngapi? Sema basi. Hii ya mwisho tu nataka useme tu.
Hapana.
Mahari yako?
Ah, ukiwa mchumba wangu nitakwambia.
Bana, it's your boy Cutting Master, au sio bwana? Leo nilikuwa na binti moja hawa. Alikuwa tunapiga piga naye mastori tuna nini na nini, mtoto kapendeza. Anakuambia yeye mahari yake buku.